Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi ambao waliweka nia ya kuiswali magharibi lakini wakatokewa na dharura za kisheria, ima wengine wamekuwa ni wagonjwa au wengine wameshafariki na wanasubiria kuzikwa. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, vikao ambavyo huwa havipendwi na nafsi. Unapoilazimisha nafsi yako na ikabaki katika vikao kama hivi, hii ni neema na unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu pia sheitani naye hapendi kuwaona watu wanapata thawabu, anataka akutoe katika sehemu ambayo unapata malipo ambayo huenda kwa malipo hayo ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani atakushawishi uondoke ili usikae mahala ambako unapata thawabu. Ukimshinda sheitani, ukiishinda nafsi yako, ukabakia katika vikao vya kheri kama hivi, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Sharhu Masail al-Jahiliya ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanza al-mas'alatu at-tasi'atu ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ya 119 ambayo yana kichwa cha habari kinachosema al-muhajjatu fima laysa lahum bihi ilmun, kubishana, kugombana katika mambo ambayo wao hawana elimu nayo. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo Mayahudi na Manaswara na washirikina ni kujadiliana na kugombana katika mambo ambayo hawana elimu nayo. Hawana elimu ambayo inatokana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana elimu inayotokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hawana elimu ambayo wanaichukua kutoka kwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba. Kwa hiyo unaweza ukawakuta wao wanajadiliana jambo ambalo hawana elimu nalo, inafikia mahala mpaka wanagombana katika masala ambayo hawana elimu nayo. Ukimwambia kutoa hoja, wewe msimamo wako katika jambo hili ni huu, msimamo wako unatetewa na nini? Unatetewa na aya au unatetewa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au unatetewa na kauli za ulama? Hana aya wala hana hadithi wala hana kauli ya ulama yeyote, lakini wanajadiliana na mambo yanayohusiana na dini. Kwa hiyo mukhasamatuhum fima laysa lahum bihi ilmu, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga ni kugombana katika mambo ambayo hawana elimu nayo. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema ai anna ahla aljahiliya, hakika watu wakati wa ujinga, yujadiluna wa yukhasimuna fima laysa lahum bihi ilmu, walikuwa na tabia ya kujadiliana na kugombana na kubishana katika mambo ambayo hawana elimu nayo. Utakuta mtu anagombana, anabishana mpaka mishipa ya shingo imetokea, anabishana katika jambo ambalo yeye hana elimu nalo. Walwajibu anna al-insana la yujadilu illa biilmin, na jambo la wajibu ni kwamba mwanadamu hatakiwi awe ni mwenye kujadili jambo isipokuwa alijadili jambo kwa elimu, awe na elimu katika jambo ambalo analijadili. Ama ma la ya'lamuhu, ama mambo ambayo hana elimu nayo, fa innahu yaskutu anhu, yeye anatakiwa kunyamaza, asiwe ni mwenye kugombana katika mambo ambayo hana elimu nayo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, bal wameyakanusha na kuyakadhibisha wasioelewa elimu yake, wasiokuwa na elimu nayo. Walamma yatihim ta'wiluhu, kabla hawajajiwa na maelezo yake, kabla hawajajiwa na tafsiri yake, wao wanakaa kujadili mambo au kuyakadhibisha mambo ambayo hawana elimu nayo. Kabla ya kujiwa na elimu, wenyewe wameanza kugombana na kubishana. Yani maana yake haqiqatuhu, yani kabla ya kujua na uhakika wa jambo, allati yuawwalu ilaiha, jambo ambalo linafasiriwa kwa ule uhakika wake. Wa hadha yatadhammanu nahiyataini, na jambo hili linakusanya au linajumuisha pande kuu mbili. Annahiyatul ula, upande wa kwanza, anna al-insana la yadkhulu fima la ya'lam, mwanadamu hatakiwi kuingia na kuanza kuyajadili mambo ambayo hayajui, hana elimu nayo. Wala yunkiru ma la ya'lam, na wala hatakiwi kuyapinga mambo ambayo hayajui. Na mara nyingi wanadamu wanaingia katika mambo haya, anaingia kuyajadili mambo ambayo hana elimu nayo, lakini wakati mwingine pia anayapinga mambo ambayo hana elimu nayo. Yani mtu hana elimu ya jambo hilo, hajakaa darasani akayasoma, hajafundishwa, lakini anayapinga kwamba mimi kweli sijasoma, lakini hili hapana bwana, mimi kweli sijasoma, lakini huwezi kunidanganya. Sasa haiwezekani kudanganywa vipi na wewe kweli unakiri kwamba hujasoma? Kwa mwanadamu hatakiwi kujadiliana na kuingia katika mijadala ya mambo ambayo hayajui, hana elimu nayo. Lakini vile vile mwanadamu hatakiwi awe ni mwenye kuyapinga mambo ambayo hayajui. Anapoelezwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadha, unatakiwa kufuata na kutekeleza kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama jambo haulijui, bal yaqulu, bal atasema Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua. Walihadha yaqulu Allahu linabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Na kwa sababu hiyo basi anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammadi, anamwambia waqul rabbi zidni ilma, nasema e Mola wangu nizidishie elimu. Elimu ni kitu cha msingi sana. Mtu kufahamu mambo katika dini ni mambo ya msingi sana, ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amjalie awe ni mwenye kulipenda jambo hilo, lakini vile vile Allah amzidishie elimu. Maulama wanasema hii inaonyesha umuhimu wa elimu. Mtume hajaambiwa aombe azidishiwe mali, Mtume hajaomba azidishiwe watoto, Mtume hajaambiwa aombe kuzidishiwa mambo fulani. Allah anamwambia aombe azidishiwe elimu. Hii ni kutokana na umuhimu wa elimu, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallama, elimu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla.
Stop battery level 75.
Hivyo
7:28 p.m.
Muislamu unatakiwa uombe hivyo, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie elimu. Fal-insanu la yadda'i annahu ahata bil-ilmi, haitakikani kwa mwanadamu kudai kwamba yeye ameizunguka elimu, kwamba jamani mimi na elimu kubwa. Bal yatakasaru, bali kuna mambo ambayo ana mapungufu nayo, kuna mambo ambayo hayajui. Yaarifu qadra nafsihi, na anajua kwa kadri ya nafsi yake, anajua mambo na kuna mambo mengi ambayo hayajui. Walau kana indahu ilmun kathir, lau mwanadamu angekuwa na elimu nyingi, angekuwa na elimu kubwa, fama khafiya alayhi aktharu, asingekuwa hajui mambo mengi, yasingefichikana kwake yeye mambo mengi. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi ni mjuzi, mimi nafahamu mambo katika dini, kuna ambaye anafahamu mambo mengi kuliko wewe. Kwa hiyo kila mwenye elimu kuna mtu ambaye ana elimu kuliko yeye. Hatta yantahiya alilmu ila Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka inaishia elimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye elimu kuliko watu wote. Annahiya thania, upande wa pili, annahu la yunkiru shay'a alladhi ya'lamuhu ghayruhu, mwanadamu anatakiwa asipinge na kukataa kitu ambacho mtu mwingine anakifahamu. Amekaa darasani, amesoma, amefundishwa na anafahamu jambo ambalo wewe hulijui, hautakiwi kupinga, unatakiwa usikilize. Fa idha kana inda ghayrika ilmun khafiya alayka, ikiwa mtu mwingine atakuwa ana elimu ya mambo ambayo yamefichikana kwako wewe, fala tunkiru ma inda ghairika, usipinge na kukanusha yale yaliyoko kwa mtu mwingine, elimu alionayo mtu mwingine. Fama ahadu min albashari utiya alilma kullahu, hakuna mwanadamu aliyepewa elimu yote. Utakuta huyu amepewa elimu hii na elimu hiyo wewe hauna. Wewe angalia hata maulama, naweza ukakuta huyu amepewa ilmu almirathi, mwingine amepewa ilmu kwa upande wa hadithi, mwingine amepewa ilmu kwa upande wa fiqhi, mwingine amepewa ilmu kwa upande wa aqida. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa hauna elimu fulani na mwenzako akawa ana elimu hiyo. Kwa hiyo elimu aliyonayo mwenzako hautakiwi uwe ni mwenye kuipinga. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye amepewa elimu yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yaqulu alulama, na kwa sababu hiyo maulama wanasema Hadhihi al-ibara, mara nyingi huwa wanasema ibara hii allati yukarrirunaha daiman, ibara ambayo huwa wanairudia mara mara nyingi. Maulama wanasema mtu anayetakiwa kusikilizwa, mtu anayetakiwa kufuatwa, mtu anayetakiwa kutiiwa, man hafidha hujjatan, yule atakayekuwa amehifadhi hoja, amehifadhi dalili, huyu ndiye anatakiwa asikilizwe, ala man lam yahfadh, kuliko mtu ambaye hajahifadhi. Haiwezekani ukamsikiliza mtu ambaye hajahifadhi hata aya moja, anazungumza tu porojo, ukamwacha kumsikiliza mtu ambaye anakutolea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au anakutolea maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watahriyuna walmushrikuna wa mu'attalatu sifati, na watu wa zama adahriyuna, walmushrikuna, na washirikina. Watu wa zama ni wale ambao wanasema hakuna aliyetuumba na hakuna atakayetutoa sisi katika maisha haya isipokuwa ni zama. Zama ndizo zitakazotuondoa katika ulimwengu huu, lakini hakuna aliyeumba ulimwengu huu. Ikifikia mahala mtu ataondoka na enda zake, basi na habari yake imeisha. Na washirikina vile vile, na wale ambao wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wasairu ahli dhalali, na watu wengine ambao wamepotea, ankaru ma ankaruhu, wameyapinga yale walioyapinga, wameyapinga walioyapinga ahlul jahiliya, walioyapinga watu wajinga Mayahudi na Manaswara, na wao vile vile wakayapinga, lijahlihim bihi, kwa kuto kufahamu kwao, wa kaunuhu la tudrikuhu uquluhum, na kwa kuwa mambo hayo akili zao hayadiriki mambo hayo, akili zao hazidiriki mambo hayo, hawana elimu ya mambo hayo, wakayapinga, wakapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum la yu'minuna bilghaibi, kwa sababu wao hawana tabia ya kuamini mambo yasiyoonekana. Wabanau madhhabahum ala alqiyas alfasidi, na wakayajenga madhehebu yao kwa kiasi ambacho ni kibovu. Fadhallu an sawai sabil, wakapotea na njia ya sawasawa. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, walikuwa wana tabia ya kugombana na kubishana katika mambo ambayo hawana elimu nayo. Wanakaa wanabishana, wanapingana mpaka nafikia mahala wanagombana, lakini kila mmoja anasema lake, hana hoja, hana dalili. Kila mmoja anatetea msimamo wake, lakini unapomuuliza ushahidi hana ushahidi wa aya wala hana ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama wala hana ushahidi wa kauli za maulama. Kwa hiyo Muislamu hautakiwi na wewe uwe katika makundi haya ya watu waliopotea ambao wana tabia ya kujadiliana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu. Wanakuwa na tabia ya kugombana mpaka inafikia mahala watu wanakuwa hawasalimiani, mtu hamsalimii Muislamu mwenzake, lakini ukimuuliza hoja ni nini, sababu ni nini, hana sababu ya kimsingi, lakini hasalimiani na ndugu yake katika imani, wala hawatembeleani na ndugu yake katika imani. Na kila mmoja ana msimamo wake na ana msimamo ambao haujajengwa juu ya elimu. Kwa Muislamu unatakiwa usiwe ni mwenye kufanya hivyo.